Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongela akiongozana na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya CCM Mkoa wa Arusha wamekagua mradi wa ujenzi wa barabara inayojengwa kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 217 kati ya Loliondo wilayani Ngorongoro mpaka katika eneo la Mto Mbu wilayani Monduli, ambapo ujenzi huo tayari umekwisha kuanza kwa awamu ya kwanza, ambapo imeelezwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 12 kwa mradi huo wenye kugharimu jumla ya shilingi bilioni 87.1.
Ndani ya miezi hii minne, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ametoa takriban bilioni 12 kwa ajili ya mradi huu wa barabara ambayo imewezesha haya yote mliokagua, na kuna dalili kwamba hakutakuwa na tatizo la malipo kwa maelekezo tuliyoyapata. Kwa kazi kubwa ni hii ambayo tumeifanya na wewe umetuongoza ya kukagua utekelezaji wa ilani.
Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ingepata privilege ipatikane roti nyingine ili tuweze kutanua mpaka Ngarasero. Tukitanua mpaka pale, maana yake tutakuwa tumefungua zaidi eneo letu. Wakandarasi tumejitahidi kuwabana vilivyo, sehemu yoyote waliohitaji matirio tumeweza kuongea na wananchi na kwa sasa wanapata matirio.
Hapa ni kielelezo kimojawapo kwamba kazi inafanyika chini ya mwenyekiti wetu wa taifa Mama Samia Hassan Suluhu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe mwenyewe umekiri kwamba tayari katika mradi huu zipo pesa zimekaa juu ya meza bilioni ngapi? 12. Ina maana kwamba kazi hii inaenda kumalizika ndani ya muda ambao sasa umepangwa, ambao kufuatana na taarifa ya meneja wa TANROADS ni mwezi Oktoba mwaka huu wa 2021.
Watu wa Ngorongoro hususan Loliondo wamekuwa kama wako kisiwani. Kwa hiyo serikali na ilani ikataja moja kwa moja kuwa namna ya kuondoa kisiwa hiki ni kutengeneza hii barabara ya lami, na jitihada ambazo tumeziona ambazo zinaendelea sasa hivi, ingawa mwanzoni ilikuwa na suasua, kwa kweli sasa hivi inaenda spidi na kwenda kubwa zaidi.
Niseme tu baada ya kontrakta kulipwa hizi bilioni 12, sasa spidi ya kazi imeongezeka sana, na ametuahidi kwamba ataweza kuwa anatoa kokoto za kutosha mita 400 kwa siku. Kwa ni matumaini yetu kama kasi hii itakwenda hivyo, Disemba tutakuwa tumezalisha kokoto za kutosha kipande cha lami kilichobaki.